4 mstari wa 16.
4:16, swali la pili. Yeye amekwambia vizuri azaliwa katika Hori basi.
Biblia iko wapi?
Haya, 4:16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Twende.
Huyu anachukua Biblia. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya Sabato. Haya.
Akasimama ili asome. Akafungua chuo cha nabii Isaya. Akasoma mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta.
Aliingia katika sinagogi akapewa chuo cha Nabii Isaya. Korani iko na Nabii Isaya.
Haya, ndio swali lako eh? Haya, vizuri. Kwa hiyo nafikiri swali hili nitamkaribisha chairman wetu Sheikh Salim Denda ndio achukue swali hili. Kwa hiyo nafikiri kipaza sauti ni chako Sheikh Salim. Nafikiri swali umelisikia na umelielewa. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana ila ala dhalimin. Mpe huyo kwanza, sijamjua jina. Umesema nikumbushe jina tu,
Mimi naitwa Maina.
ongea sauti kidogo.
Naitwa Maina.
Maina. Unauliza kama Qurani na chuo cha Nabii Isaya.
Nabii Isaya.
Haina, lakini imewataja tu. Chuo cha Nabii Isaya hamna, lakini imewataja tu manabii.
Manake kulingana na tafsiri yenu mnasemanga Yesu kwa kuingia sinagogi alikuwa Muislamu, ambapo hapa haionyeshi sinagogi ni msikiti wa Waislamu, inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Sasa ningependa kujua kama nyinyi ni Wayahudi ama ni Waislamu.
Kwani ndugu yangu si hata hapa maiki tu ya kwako. Unatokea sehemu gani ya Kenya?
Mimi natoka tu hapa Nairobi.
Hakuna. Hakuna mtu anatoka hapa Nairobi. Mimi na wewe tunajuana. Unless uniambie umezaliwa Majengo, na ukiwa Majengo Muislamu.
Kwani kwa Nairobi si
Kwa sote tuko Nairobi, lakini hapa kwa kitambulisho wako hujaandika, unaulizwa sehemu uliozaliwa, kabila, nyumbani, chifu wa kwenu, ndio huwa unaulizwa.
mji.
Kama umetoka Murang'a, Murang'a pale Maragwa kuna msikiti ya Wakikuyu. Si ni kweli? Sasa Wakikuyu wakienda msikitini wanakuwa na dini gani?
Watakuwa Wayahudi.
Ona sasa ndio. Maona huyu ndiye anavyokwepa. Hapa Isili kuna, ukienda Northeastern Garissa, Mandera kuna msikiti wa Wasomali. Hii ni kabila. Wasomali wakiingia msikitini wanakuwa na dini gani? Ukienda Kakamega, Mumias kuna msikiti ya Waluya. Waluya wakiingia msikitini wanakuwa dini gani? Lakini dini yao inakuwa ni kabila yao Uislamu, dini yao nini? Kabila yao Waluya, dini yao Uislamu, kabila yao Wasomali, dini yao Uislamu, kabila yao Wakikuyu, dini yao Uislamu. Hivi ndivyo hilo maana Wayahudi.
Sijasema ati hii kundi kabila hii na hii ni kabila hii.
Bosi, usiniambie meba, kwani Wakorino wakiingia kanisani wanakuanga dini gani?
Siku hizi wamechanganyikana, si Wakikuyu peke yake.
Sijakuuliza hivyo. You see, you bring some arguments to show that you are, angalia.
Wamechanganyikana. Unajua mimi ni Mkikuyu na naelewa. Kwa hivyo mpaka uniulize mimi vile kuko ndio nikwambie.
Huwezi kunishinda wewe, huwezi kunishinda kujua swali ndogo. Wakorino wakiingia kanisani wanakuwa na dini gani?
Dini yao ni Ukristo.
Very good. Umeshaona Mkorino Mjaluo?
Mokorino si ni Kikristo, ni Wakristo wote.
Sijauliza hivyo.
Si hadi
Umeshaona Mkorino Mjaluo? Swali tu ndogo, ndio au hapana?
wanafunga, wanajua Mokorino ni kumaanisha amefunga kile kilemba.
Sijauliza hivyo. Hata kama labda amefunga mimi sijajua.
Unajua Mokorino akisimama hapa hivi akionekana na kilemba atajulikana ni Mokorino.
Nakuuliza tu swali, mbona ama Kiswahili ndio ngumu? Wanasema muge koyo ne muge. Muge gukira uyu. Muge muge koyo. Ne mundu muge. Unyite hawi.
Mboge ni mwerevu, ni mwerevu, ni mwerevu.
Muge koyo ne muge. Mkikuyu ni mwerevu. Very good. Umeshaona Mkorino Mjaluo?
Na Wajaluo wanafunga kilemba, si ati na si Wajaluo peke yake, hata Waluo wafunga kilemba.
Sijauliza. Waislamu la ilaha. Huu ndio Ukristo. Ukristo umebebwa kwa mambo matatu muhimu. Kwanza, umejengwa juu ya msingi ya urongo, ujanja na propaganda. Huwezi pata kitu ambacho ni true. Mtu namuuliza swali, sisi kama Waislamu ukituuliza tunakujibu because hatuna kitu tunachokificha. Maana Uislamu uko wazi wazi kabisa, hauna haja, hauna karabati watu wakae waanza kutengeneza tengeneza. Inna dina inda Allah alislam, Mungu ashamaliza. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina.
Sisi tumeshamaliza, tumeshachaguliwa Uislamu dini yetu, hatuna kitu ya kubandika bandika, hatuna ukora ukora, tutasema namna mambo yalivyo. Straight to the point, tutajibu kulingana na point, kutengeneza tengeneza hakuna. Asante sana. Nani mwingine wa swali? Hiyo tushamaliza. Haya, mpe mwingine.
Hiyo imeshindwa kunijibu.
Asante sana, umeshinda. Chukua kikombe. Nani umekuwa Eliud Kipchoge? Kikombe kwako. Maana hapa tumekuja kufundisha, hatujakuja kushindana, na tumekufundisha. Hakuna kitabu cha Isaya chua nabii Isaya, kwa sababu wakati wa Yesu kabla hajakuja Isaya alikuwa mbele. Kama alipewa wakati wa Yesu pia aliingia sinagogi akasoma Injili. Wakati wa Nabii Muhammad akaingia msikitini akasoma Qur'an. Hatukukuja kuoneshana ubabe, lakini kama unafikiri umekuja basi kikombe tumekuachia. Rafiki, habari?
Nasikia habari.
Habari yako?
Salamu.
Naitwa nani kwa jina?
Naitwa Anas.
Anas. Anas bin Malik.
Hapana, bin Benedict.
Bin Benedict. Anas bin Benedict. Muislamu bila shaka.
Ya Mkristo.
Haiwezi kupatikana Anas Mkristo, haijatokea na haitatokea. Yaani haijawahi kutokea na haitatokea.
Jina ni kawaida.
Hamna jina ya kawaida ndugu yangu. Yaani nisikize vizuri. Haijawahi tokea na haitatokea.
Mbona tulikuwa na wakina Musa na wakina Abrahamu wakati Uislamu ulikuwa hujaanza?
Ati nani alikwambia?
Musa
Kwani Musa alikuwa Mkristo?
kabisa mwenyewe.
Kwa aya ama kwa maneno yako?
Tunafuatilia mpaka tujue.
Unafuatilia? Hebu nipe aya moja Musa alikuwa Mkristo. Na mimi naingia leo leo na Ibrahim wacha kesho, leo leo. Tena sio kesho. Waislamu wangapi wanaambia taunga mkono? Tunafungua kanisa letu hapa. Inaitwa kanisa la Musa. Hakuna kufunga, maana hata Ramadhani iko karibu, utakuwa umetusaidia.
Sawa.
Maana Ukristo hakuna kufunga.
Kama mnataka kujua Musa alikuwa Mkristo, Musa yeye mwenyewe ni yeye alishuhudiwa kama Yesu atakuja kuzaliwa.
Sijakuuliza hivyo, tupe tu maandiko. Mambo ya kichwa inatushinda. Mambo ya kichwa, ngoja kidogo. Mambo ya kichwa inakuwa na Kenya Kwanza, Oka, sijui Azimio, hiyo ni mambo ya kichwa, hakuna andiko wala aya.
Hebu
Hapa ni aya. Kama mimi ukiniuliza wapi Musa alikuwa Muislamu, nitakupa aya. Wapi Ibrahimu alikuwa Muislamu, nitakupa aya. Ma kana Ibrahim Yahudian wala Nasranian walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin.
mimi swali
Kwa hivyo ile imeshindikana.
basi twende Matendo 7.
Ingine tena. Ampe. Mimi napenda kwenda hivyo taratibu kama mwalimu wa nasari. Sipendi ku
Matendo 7 ngapi?
Matendo 7.
7:9. Haya. Inasema mwalimu. Anarudia pale. Mtu huyu baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali na kwa mioyo yao wakarejea Misri. 37. Haya, 37. Haya. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ampe.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Swali langu mwalimu. Hapa si wanasema huyu Musa alikuwa ni Mkristo.
Hapo inasema alikuwa na nini?
Alikuwa na ni mshirika wa kanisa, sio mshirika wa
Asante. Na mimi nasema alikuwa mshirika wa msikiti, unasemaje?
Si ulisema ni Muislamu?
Aya, mpe huyo 15:21 Matendo hiyo. Niko sita kuanga kanisa manake mkusanyiko, lugha iliyotumika katika Matendo.
Sio nyumba.
Haya, isikize hiyo sasa. Isikize hiyo.
15:21 Matendo ya Mitume. Huyu ni Musa.
Nilikuwa nafikiri unatoa andiko. Musa alikuwa Mkristo.
Inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Musa ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Tangu zamani?
Hiyo nimesikia.
Tangu zamani za
Sakale.
Musa nao watu wanapatikana wapi?
Hapo nimeelewa.
Ah, sawa, lete swali yako.
Swali langu sasa ni moja. Kama ni ukweli Musa alikuwa ni Muislamu, kwa nini akapewa Taurati bila kupewa Qur'ani?
Sasa hiyo itakuwa ni Ni akili ya kula brisi ama basta? Hiyo ni ya ugali.
Hiyo ni swali. Sababu Musa alipewa Taurati.
Wacha nikujibu tu bwana, wacha nikujibu.
Alipewa Taurati, hajapewa Qur'ani. Na Qur'ani ndiyo kitabu imeteremshiwa Waislamu ikipeanwa Mtume Muhammad.
Ndio.
Musa akapewa Taurati, Daudi akapewa Zaburi.
Una wewe Daudi akapewa Torati. Kwa nini?
Daudi amepewa Zaburi.
Amepewa Torati bwana.
Hapana, aliyepewa Taurati ni Musa.
Na Daudi na Yesu na Muhammad.
Akapewa Zaburi, akapewa Injili, akapewa Qur'ani.
Umeona eh? Kumbe ushajibu swali alafu unanisumbua.
Niambie aje sasa imebadilika Musa awe Muislamu na amepewa Taurati?
Kwani Taurati walai kufundisha dini ngumu.
Taurati sio ya Waislamu.
Taurati ni ya Waislamu, Zaburi ni ya Waislamu. Mpe huyo swali. Jamani, hawa ni vitabu zilikuja tofauti tofauti, lakini dini yao ni moja.
Mwambie ni vitabu zilikuja tofauti.
Tofauti tofauti. Musa alipewa Taurati, wengine wakapewa zile nyaraka za Isaya, Ibrahimu akapewa Sufi.
Inasema pale amekuteremshia kitabu kwa haki
Amekuteremshia kitabu kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
na aliteremsha Taurati na Injili zamani zamani ziwe uongozi kwa watu.
Unaona kwa nini zamani huko ziwe uongozi kwa watu. Kwa hivyo kwa nini Mungu hakumpa Daudi Taurati, hakumpa Yesu Taurati, hakumpa hiyo nini? Ni vitabu zimekuja manabii kulingana na wakati wao, period. Hivyo ndivyo ilivyo. Mpe mwingine swali.
Swali lingine ni hii
Imetosha hiyo. Wacha moja moja, nitarudi kwako tu.
ya mwisho.
Pole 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 pole. Mwingine. Rafiki, habari?
Nzuri sana.
Niambie unaitwa nani?
Timothy Mutegi.
Timothy Modegi.
Eh.
Wewe Momeru?
Eh.
Eh? Hapana, umesema Timothy Motegi.
Timothy Mutegi.
Motegi si ni Mumeru?
Eh, ni Mumeru yo.
Umete ko Meru.
Numeta njega telora. Nara kekangeta, nisikangeta.
Wewe wakangeta.
Eh.
Ananiede wakayero. Hai morome no tuetemera eh?
Eh.
Ah, ni swali gani Mumeru?
Mimi nataka kuuliza hili swali kulingana na Korani.
Eh. Ndio.
Hiyo swali itakuwa ya Korani.
Ndio.
Kwa nini hamtaki kula nyama ya nguruwe?
Kwa nini hatutaki kula nyama ya nguruwe? Swali nzuri kabisa.
Swali nzuri sema, usicheke.
Walai swali nzuri.
Swali nzuri, usicheke.
Swali classic. Yaani katika watu wanauliza maswali, huu Motegi anafaa kuuliza swali mzuri sana.
Ya hikma. Swali ya hikma.
Picha picha na crowd kidogo. Motegi, kwa sababu Mungu ameharamisha kula nyama ya nguruwe kuanzia kwa Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Nyama ya nguruwe imeharamishwa. Ni Mungu ameharamisha. Amesema msile nyama yake kwa sababu ni najisi. Ama nataka andiko kwa Qur'ani, kwa Biblia.
Eh, andiko kwa Biblia na kwa Korani.
Ah, very good. Mpe akusomee.
Haya, 273. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio mmeharamishiwa.
Yeye amekuharimishia mzoga
Amekuharamishieni mzoga, nyama iliyokufa kwa kuuawa ama kwa ugonjwa, imekufa mbuzi, ngamia, ng'ombe, kondoo, haikuwahi kuchinjwa, ni haramu, inaitwa mzoga.
na damu
Na damu vile vile, watu wanatengenezanga mutura na damu ni haramu.
na nyama ya nguruwe.
Na nyama na nyama ya nguruwe mpe. Umesikia imefanyaje?
Imeharamishwa.
Imeharamishwa. Mzoga, nyama, mnyama aliyekufa pasina kuchinjwa peke yake. Damu, kutega ile damu, kama Wakikuyu wanatengenezanga mtura, Wamasai wanavuruta, anadunga ng'ombe, wanavuruta, Wapokot, wa hawa tunaita wa Nilotes, wanapenda sana Wapokot, wa Turkana, Wamasai wanadunga ng'ombe alafu wanavuta, ama wanachinja, wanatega, wanakunywa. Hiyo yote ni haramu kulingana na Qur'an. Ni Mungu ameharamisha, sio sisi tumekataa.
Biblia
Biblia haya mpya atakusomea.
Haya, kitabu cha Walawi 11:7 Biblia inasema hivi: na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui,
Ndio. Ehe. Na nguruwe. Ehe. Lakini ehe, ni najisi, ni najisi,
yeye ni najisi kwenu.
mpe. Naye nguruwe Biblia imesema ni nini?
ni najisi kwetu.
Wewe unaweza kula mavi?
Haiwezi.
Kwa nini? Ni najisi, si ndio? Ni kitu chafu. Mungu pia ameharamisha.